Mbona na nini?
Why you phoning me?
Tuongee babe, kuja tuongee.
You talk about what?
Kuja tuongee. Si ulisema tuongee alafu ndio unisamee babe.
Nisikize, nisikize, ni sawa, nisikize. Wacha niende ni solve up na mzee. Wacha niende ni solve na mzee.
Hapana, kuja kwanza
Bro.
So maliza
tuongee.
You know what?
bazu, bazu, bazu.
Tushamaliza and it's okay.
Hujamaliza bado.
Nishajua ule ukweli, nishajua ule ukweli.
Hujamsikiza.
That's what I want to know.
Sasa rada ni gani? Rada ni gani? Mimi nataka kujua.
That's what I want to know about the documents, everything about the mzee na the so-called Jonathan.
Cheki, ona, mi boss, sisikie. And about your love. Si ndio bibi yako hapa.
Utampigia simu tukiwa huko.
I'm coming back. I'm coming back.
Sasa boss.
Don't phone me.
Mpana tu simu.
Let me check. Give her the phone.
Hapana, sipeani simu mimi.
Give her the phone. Give me that phone.
No.
Nipe simu.
Hapana.
Ay. See now, you know, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu babe.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
Leo kuna nguvu na habari watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, nilivyohakikisha kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na kwa kweli mimi sito give up because unajua pia mimi ningetamani sana mambo yawe fresh barida na mambo yawe jelele zaidi. Na ukiniona hapa tena jua kabisa nimewakutanisha mwanadada mrembo kabisa ambaye anaitwa Scola na jamaa ambaye yuko handsome kabisa ambaye anaitwa Adalbert na jamaa mwingine handsome home and away maze, tunafanana sana kisura, blackish, black is the color man, anaitwa Voke. So tumekuja hapa tunapiga story tuone vile mambo itakuwa, because unajua pia mimi ningetamani sana mambo haya yaishe kwa uharaka na kila kitu kiwe solved, because naona mambo yanaendelea kuwa complicated sana vile mimi mwenyewe sikuwa natarajia. So niko hapa na Adalbert. Adalbert, leo nakuomba tu tuwe watulivu.
Unajua mimi hasira zangu nazijua huwa zinapanda tu, na pindi unapodanganya, that's now where hasira zangu zinakujanga. Me from the word go, what I normally say is that I want accountability and transparency of everything. Unajua mimi nikipewa to the transparency and accountability, I'm okay. Lakini ukianza kunipigisha kona kona, we can't walk the same path.
Na uliniambia bro unarudi Canada hivi karibuni, so sitaki tupoteze muda mwingi sana because I want you to know everything. As much as bado una feel like sio muhimu sana kujua kila kitu, mimi nikwambia hapana. Ni vizuri ujue bro. Unajua pia kwenye maisha you never know. You can even blame people for no good reason na ujue kama kweli sio kweli. Si unaona?
And that's why nataka kujua ukweli. I know my properties and the title deed, everything.
So the only thing you're not concerned with ni your properties. You don't care about the love.
Love nimekwambia iliisha. Hiyo kusema ukweli, hiyo love iliisha. But unajua sasa mwenye amekuwa the mastermind behind this, the so called Jonathan, I also want to know about him. Na huyo nikimpata huyo, that's not what I want to know. Hivyo tu peke yake.
Voke, inakuwaje bro?
Yes. Ah, niko fresh, niko fresh. Eh, bana niko hapa site. Mimi niko hapa tu nyuma ya madamu. Unajua madamu ndiye amenishikanisha na mboka bana mwaka mzima. So zizi dai alete heshima ndogo. Eh, so kama ni kesi tu wenyewe usipeleke madam teketeke bana. Cheki na banze mkuu. Usiache umadam George. Hii ni cheki, cheki, tulia, tulia basi, tulia, nisikize, nisikize, nisikize hata mara jambo.
You know, listen, listen. Mambo ya relationship, stop it. Umenisikiza vizuri?
Cheki.
What I want to know.
Unajua cheki.
Si sawa?
Makosa moja alimwachishi mke. Si hivyo ndo Waswahili wanasema buda. We ni wise man bro. Sikiza tu mama usikie venye anasema tu.
I understand.
Msikize. Sikiza pati yake.
I understand.
Si ulinisikiza? Si ulinisikiza?
I understand.
Nataka usikize pia sikiza tu mama wa kwako.
I understand. But now the love, I'm out.
Ah, simsikize kwanza ndio uone kama
Kumsikiza ni sawa, but the love, I'm out. That's what I'm saying.
Nipe time babe, pia mi niongee. Yeah, unafaa kunipea time niongee.
Wewe unataka kuongea about kuhusu nini?
Mi nataka kuongea ukweli initoke.
That's what I want to hear right now.
Yeah.
And that's why I'm here.
Okay, nilikuwa nataka kukuambia kuhusu huyo Jonathan. Jonathan ni msee fulani nilikuwa nimepewa na babako.
Ulikuwa umepewa kivipi yani? Unajua that's what we want to hear.
Yeah.
Jonathan. Na amekuwa kikala. Okay, continue. Who is he? Ni nani?
Ni jamaa fulani nilipewa na babako.
Ulipewa na babangu kiaje?
Nilikuwa naongea na yeye kwa simu, akakuja na yeye kwa nyumba. So ikakuwa ananiforce nilale na yeye.
My dad, babangu kunizaa.
Yes, babako. Eh, ndio babako.
Amefanya hivyo.
So huyo Jonathan unamjua kindani?
What the fuck?
Ah, si ndio? Mimi sasa kwani nilikuwa nakwambia nini? Jonathan ni mori wa mzae wako.
Now sasa now that's nimeanza kupata kwanza the way Voke has been telling us ni ukweli, nimeanza kuamini.
Unaona?
Sasa Jonathan aliwezi. Huyo Jonathan ako wapi? Anaishi wapi?
Sijui ako wapi.
Anaishi wapi?
Okay, do you talk to Jonathan?
Babako ndiye anamjua. Eh, naongeanga na yeye.
So mzee anajua mahali anaishi.
Eh, yeye ndiye anajua.
Tukimchukua sasa hivi anazitupeleka.
Nakwambia buda, mzae wako ndiye anakuchimbia bro. Mzae wako ndiye anakufa, ameleta hizi shida zote. Na mimi nimekuwa nikikwambia.
My own dad, babangu kunizaa.
Ai, kwa mimi hata sijui.
Huo mzee hata anafaa kunyokwa bwana, akufe, I don't care.
Naona kabuda yako kweli. Wewe mbona mfanani?
Bwana, sasa what kind of the dad is that?
Pesa hata nimekuwa ni afadhali hata ile siku ungeniache niishe na yeye nimjonge akufe bwana. Twende matanga. Sasa umesikia? Acha amekuwa akimletea the so called Jonathan.
So ngoja kidogo, there's one thing I want to know. Kuletewa sio shida. So kuletewa kivipi yani?
Alinipea namba yake tuanze kuongea na yeye, alafu akamleta kwa nyumba. Ni kama alikuwa anataka nilale na yeye ndo amlipe. Ampe pesa yeye.
Amekuletea umelala na yeye.
Akishalala na mimi.
Amekuletea umelala na yeye, si ndio?
Eh.
Nikuulize, unalala na Jonathan? Umekuwa ukilala na yeye?
Ah bro, stop it.
Nauliza, umekuwa ukilala na
Ah ah.
Tulia.
Jonathan?
No bro. Ashakwambia nalala na yeye, lakini sasa
Wewe kubali unagongewa.
Sasa let me ask you this.
Hadi Canadian anagongewa.
Umeolewa na Jonathan ama ni mimi?
Hey, kungori huku nje.
Na
Bro.
Umeolewa na Jonathan ama ni mimi?
Bro, stop, stop it bro.
Umeolewa na Jonathan ama ni mimi?
Huyu ni mwanamke bro.
Achana madam, achana madam.
Utaumiza mtoto.
Wewe.
Mtoto gani?
Achana
Mtoto gani?
Utaumiza mwanamke bro.
She's my wife, my friend.
madam wewe. Wewe,
I know.
She's my wife.
bosi, cheza chini, cheza chini. Cheza chini.
Unalala na Jonathan?
Bro, stop it bro. Stop it bro.
Tulia, tulia. Tulia.
Tafadhali.
Tulia hapa tucheki.
Nikuulize, umeolewa ama hujaolewa?
Boss man.
nimeolewa.
Simekuoa. Alafu nalala na wanaume wengine.
Eh. Sijalala na wengine, ni babako ndiye alikuwa
Si umeniambia umelala na Jonathan?
Amekwambia mzae
Eh?
ananiforce. Ni babake alikuwa ananiforce.
wako, budako ndiye amemletea huko.
For real.
Kwa nini ulikubali?
Eh.
Tulia, tulia.
Pole bro, keti chini.
Makosa ni ya mzae wako, si ai. Unataka tena kuvuruga madam bure. Mtu naye sivuruge.
Si yeye mwenyewe sijui alikubali, sijui mwenyewe
Bro, stop it.
Wewe, usivuruge.
alikubali. Why did you accept? Why did you accept?
Accept nini?
Stop it bro.
Ni babako ndiye alikuwa ananiforce babe.
Si listen, angenipigia simu aniambie iko hivi, but now this kind of nonsense,
No, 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 no. I understand bro, stop it bro.
Ungeamini? Ungeamini.
this kind of nonsense, eh?
Hauwezi.
Bro, stop it mazee. Stop it tafadhali.
Utaharibu maneno.
Wacha tuweze kuongea tafadhali.
Tuko hapa cheki, tuko hapa kusuluhisha maneno.
Keti chini tafadhali.
Suluhishe nini?
Bro, keti, keti.
Tulia, hold on.
Keti.
Usikize.
Uende hizo story anasema ni za uongo.
Bwana, I knew it bwana.
Mimi I feel like anadanganya.
Uongo gani?
Nani?
The lady is lying. Are you lying?
Wapi? Anadanganya wapi na nyu?
Eh?
Sidanganyi.
Are you sure?
Yes.
Tulia jo. Cheki. Iko hivi, awe cheki, usivuruge madam bana. Kwa heshima, tumekuja hapa kusuluhisha kesi.
Jonathan analala na mtu mimi.
Usikize.
Eh?
Sasa mzee, sema kwamba budako budako ndiye budako.
Mtu nimemuoa, nimempea kila kitu yote, alafu anaenda analala na
Kwani
Ndiye alikuwa
wanaume wengine.
wacha baba yako, baba
anawaleta kwa nyumba.
What is that?
Hata sio mwanaume
yako, baba yako.
Si angekataa.
mmoja, alikuwa analeta wanaume wengi.
Angekataa, angekataa.
Ulikuwa unalala na wote ama unadanganya?
Hapana, nilikuwa nalala na huyo Jonathan peke yake.
Sawa, I'm okay.
Tunataka tusettle hiki.
Tukae chini. I'm okay. Tukae chini. Tukae chini. I'm okay.
Tukae chini.
Okay? I'm okay.
Ah, keti chini kwanza, keti chini kwanza.
I'm okay. Sikiza. I'm okay.
I understand. Keti chini tafadhali.
Tafadhali kwa heshima tu manze.
Keti chini bro tafadhali.
Sawa, acha nipite hivi.
Unapita hivi, kaa hapa.
Keti chini bro tafadhali.
Unaona unamshtua.
Keti chini bro. Keti chini bro.
Baba yako ndiye anakukulia.
Fuck. Who the hell?
Yeye ndiye anakuchimbia chini bana.
Who the hell? Jonathan.
Ndio huyo mzae wako huyo. Nakwambia mzae.
Huyu mzee yuko wapi sasa hivi?
Ah, okay, kwanza tuongee kwanza. There's one thing I want to do.
Kwanza tusuluhishe hii maneno.
Tuongee kuhusu nini? Sasa hivi nataka kuwaona bwana.
Tusikie.
Even sasa hivi hata sitaki kusikia anything. I'm fed up. I want to see the Jonathan right now.
Keti chini tuongee bro.
But boss lady na aguzwi.
For what? Tuongee kuhusu nini?
Keti chini bro tuongee tafadhali.
Uko sawa? Pole pole.
Am I not man enough?
You are a man, you are a man.
Niongee ukweli na unisamee.
Sikuwa na kusatisfy?
Si ni ukweli tu. Si ulikuwa unataka ukweli.
But umeniambia niongee ukweli.
Kwani ukweli inauma? Ukweli inauma. Angekudanganya. Kaa chini,
Ah,
Keti chini bro.
tukae chini, tukae chini tu.
sawa, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini,
Bro nisaidie simu yako. Nisaidie simu yako.
Tukae tu, kaa tu, tulia
kaeni chini, kaeni chini.
Nisaidie simu yako.
tu, cheki boss man, boss man.
Nisaidie simu yako.
Kaeni chini.
Tusiharibu maneno.
Nisaidie simu yako bro. Nisaidie simu yako.
For what?
Nisaidie simu yako. There's one thing I want to do.
Tutulie. Hold on, hold on, relax.
What does you want to do?
Hai, hapa ni kumoto manze. Ni kumoto man.
Relax, relax. I'm fed up.
Relax, relax. Yeah, my man, I got you. Si mimi ndo nimeko, si ulikuwa unanishuku. Unacheki ukweli imetoka peupe peupe. Tulia, tulia.
Keti chini bro. Nisaidie simu yako tafadhali.
Hiki kiti bwana hata haiwezi kalika jamani bwana. Ai.
Kaa kwa kiti, kwani iko na imewaka moto?
Keti bro. Keti bro tafadhali. Mbona hasira bro? I know you. I understand your pain, but why can't you sit down we talk?
Jonathan mzee babangu.
Keti tafadhali. Keti bro.
Ai, hapana bwana, no.
Kama boss lady. Kama boss lady. Usijali. Hii kesi tunamali.
Nisaidie simu yako.
Ai. Ai.
So, do you have the documents kwanza?
Wah.
Document sina, ni babake ako nazo.
Kila kitu ako nazo.
Eh, yeye ndiye ako nazo.
Na mzee mwenyewe alikataa, alikataa, si alisema hana anything. What's going on?
Unachezea wewe. Wewe mzee ni budako kweli? Uko sure ni baba yako mzazi?
Amekuletea watu. Pia yeye ndo ako na document anakataa.
Na pia alikuwa ananiambia atanioa.
Akuoe.
Eh, babake.
Huyo mzee ama Jonathan? Ah, baba anataka kuoa.
Eh.
Na mamangu aende wapi kuoa? So those 2 years zenye I was abroad, so many things were mixing in and out. Chini ya maji, si ndio?
Ni kungori manze. Mimi kwa hiyo mwaka mimi nakwambia hiyo nyumba yako ni inaitwa shit hole. Unacheki? Pale story ni mingi sana. So usilete boss lady nini?
Kuoe, mamangu yuko wapi?
Wewe baba yako tu.
Umeonana mamangu?
Sijaonana na yeye.
Akuoe. And I think that's the reason now mamangu amekuwa akinipigia simu ananiambia hata nikituma pesa hapati.
I've been trusting them mzee.
Where?
Okay.
Yes.
Unaweza nielekeza mahali mzee yako?
Ah, sasa ule mzee tukienda huko tutampiga. Juu hiyo ni ujinga.
I don't care. It's good akufe.
Ah, mi siwezi mi sitaki kwenda jela.
Nimuue na mimi niko ready kwenda jela. Yes.
Wewe unajua umeshatoka Canada wewe.
Me I'm ready. Me I'm ready.
Wewe umetoka Canada ushaona life.
Me I'm ready.
Mimi sijapanda hata ndege bana.
Me I'm ready.
Mi siko ready kunini.
To now,
Hii ngori ni ngori yako sasa. Lakini boss lady na usimsumbue. Kama udai boss lady mimi nitaenda tu na yeye.
Bro, Catch, there's one thing I want to do. There's one thing I want to do, bro. Catch chini tafadhali.
Kaa hapo chini hapo. Kaa tu chini tulia.
bro, what is it?
So everything you've said is true kabisa.
Eh, ni ukweli.
Haujadanganya.
Sijadanganya. Sababu aliniambia niongee ukweli anisamee. Ndio maana nimeamua kuongea.
Okay.
Bro, nisaidie simu yako. Give me your phone, bro. There's one thing I want to do.
Siamini. Ai, kwani nini
Hebu tell, keti chini bro. There's one thing I want to do.
Lakini huyu mzee nimekuwa nikimshuku sana. Huyu mzee huyu. Ah, huyu mzee ako na tabia mbaya sana. Huyu atakai buda yako buda. Huyo unafaa kumdisown na umkule mavidevu. Si hata kumuua, za adabu muonyeshe yeye mzae pia uko na ujinga. Hiyo ni nini sasa anafanya bro? Huyu ni mtoto, imagine mtoto wako. Unamletea hadi vijana, timu wanamletea watu ati hapana, haiwezi.
Okay. Even size in disturbance.
So there's one thing I want to do,
Relax tu.
To go.
just for clarification and to want to know if it's true. The only thing I want us to do, nataka niangalie simu. Nataka niangalie simu nijue kama kweli the things which are being said is true. Oh, hii ni yako bro.
This is my phone.
Let me just start with it then nirudi kwa simu ya mwanamke wako. Nataka uangalie hapa uone kama mpenzi wako ana cheat ama cheat.
I wish, I wish, I wish, I wish hizo nini zote ningejulia kwa airport tumalize.
Sawa?
Tungezimalizia tu kwa airport. Even hata ningechukua tu ndege ningeboda very quick nini niende tu, I just go back.
Hapana bana, ilikuwa tu ufike hapa tupatane bana.
Yeah, there is no need of staying here bwana.
Wewe si umesema unataka kunirudisha kunipeleka Canada bana. Mkuu mimi nimekupatia ukweli na mama wako amekwambia ukweli. So mi kenye naweza sema cheki life pande yako na
This life has no balance. This life has no balance at all. Eh?
Nilimnyima simu tukiwa airport juu kuna message zenye tulikuwa na chati na babake, ndio maana sikuwa nataka azione. Lakini
Umezidelete because if you have deleted it, I haven't deleted of course.
Mzee, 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 mzee.
sija delete ziko.
mzee mzima, mzee mnyama. Hey.
Mzee, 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 mzee.
Anyway, so tuangalie hapa tuone kama kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea, sawa? Ukiona hata wewe unaweza angalia kwenye calls hapa, ukipata kitu kibaya unaniambia. Alfred USA. Naona uko mpaka na Alfred USA alikuwa amekupigia direct call. So huwa mnaongea na watu wengine. Bro, I want you to concentrate for once. I know maybe you are heartbroken and you feel like you can't even concentrate looking to your phone, but now force yourself, bro.
You know, already I've given you the phone, you can go through it.
I understand.
Sasa sijui mimi nikusaidia, you have the phone. Si sawa?
Anyway, so acha niangalie. Alfred USA. Wewe unaongea na mpaka watu wa US, bro.
You have so many friends abroad, all over the worldwide. Even the Greece, the Holland. I would have many, many friends from different countries.
Malaysia.
Mpaka unataka unajua Malaysia.
Malaysia, Malaysia. Huyu naye lazima bazuri. Tukienda tuende tu unipeleke mahali tuko Canada. Pia mimi nipande hata ndege. Lakini mama na usiache, huyu ni mahali bana. Makosa moja mimi naweza kuchanua kama Morio man.
Mzee, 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 mzee.
Ucheki. Sasa unaweza kuwa umemkula moto umekasirika, lakini all in all love wins man. Kama unampenda na kama mnapendana mnaweza sameana tu ama niaje bro?
Mzee, mzee.
Ni kweli bro.
Eh.
Anyway, so the thing is acha niangalie hizi vitu niweze kuwa kama ni ukweli. Alfred, hata mmefanya nisiangalia sana. Jonathan. Kwani ulikuja huyo Skola ambaye umesave Skola ni huyu ulikuja kama unsave kama save Skola? Naona.
Absolutely. Because nikitoka airport, unaona venye ulinitisha simu. Nilikuwa nimemsave na emoji za love.
Man.
But because of that scenarios, I changed it. Because I was in the real name.
Mpaka una save Skola.
Because I was so much hurted. And hata sasa hivi
No even emoji. Emoji yenye umeweka ni ile ya kukasirika. Mazee.
ni vile tu hata sikii delete.
Sawa. Sawa tu.
Anyway, naona ulikuwa unajaribu kumpigia na hakushika kwani?
I can't be the calls. Nimekuambia hata tangu ile siku because nimekuwa nikifuatilia. So now calling me, we talk about what? We talk about what? But thank God, at least kila kitu imejireveal.
Okay, tuende kwenye messages hapa. Hapa ni M-Pesa. I don't want to open the M-Pesa messages.
Hiyo usifungue hiyo. The account balance, everything
Naona kuna app ya Remitly. Inaitwa World Remitly.
hizo usifungue. We fungua message tu yenye unaona it's something suspicious. Open that one. Hizo tu, kama hakuna, return my phone.
So mimi nikiangalia hapa hata una messages mingi bro. Hapa kwenye message, direct messages, sasa naingia WhatsApp. WhatsApp nikiangalia.
Mzee. I wish hata ungeniachilia tu ni mtupe huko kwa mtu aende akufie huko bwana.
Hata sioni kama kuna,
Sometimes wazazi, na unasikia tu mtu akisema eti unadharau wazazi, unadharau wazazi, lakini wazazi they are the worst.
hata sioni kitu ya maana bro hapa.
Ni kama ulimkosea.
Kama hakuna, just kiduti
Eh?
Ulikosea mzee, ni kama
bwana, pesa nimekuwa nikimtumia pesa ngapi? Unakiona hata venye amenona hata kunishinda juu ya pesa zangu.
huyo mzee amenona. Huyo mzee amenona.
Hata pesa alikuwa ananitumia tulikuwa tunakula pamoja na babake.
So zote ni endo ako nazo.
And that's why unakumbuka na tukua kwa nyumba kwa ile mashine yangu, tukiingia tu vitu anarukaruka tu hivi, sijui voke, sijui nini, sijui bibi, kumbe he was now the mastermind of all those.
Eh, yeye ndiye ako nazo.
Huyo ndio professor master planner.
Jamani, turn my phone, turn my phone.
Bro, sioni kama kuna makosa. Hebu toa hiyo, weka hiyo password. Eh, na umeweka password ngumu.
I'm going to skin him alive.
Na mbona umeweka password ngumu hivyo?
Huyo tunafaa kumpika nyama choma huyo.
Si ngumu.
Ama mimi ndo sijaizoea. Anyway, so nataka tuangalie bro. I want you to confirm everything here. Sawa?
Wa?
Usiogope kuangalia hapa, sawa?
Mi hata siogopi, but bro,
I know vile una feel, lakini tuangalie. Sawa bro? I want us to confirm everything.
Nataka maji ya kunywa.
Naona Sis Brenda anakupigia.
bwana, please.
Anaona Sis Brenda, Sis Brenda, unamjua Brenda? Sis Brenda.
Tangu.
Ni sister yako?
Eh,
Na kama ni kama is out of his mind because right now anaona kama hataki kufocus.
If you see something suspicious, let me know.
My man, kuna mtu hapa amesema my man. Hii namba yako bro? My man. Hii namba yako ama?
ni yake.
Oh yeah, this is now the contact we've been communicating with. Hii nilikuwa nimeregister huko Canada.
Wow.
Yes.
So kumbe hata ai, so bado huja unsave.
Hapana, sijamuunsave cause mi nampenda bado.
We? Naona father in law pia anakupigia.
Eh, tunaongeanga.
Okay.
Si ndio huyo mzee sasa? Hebu check kama ni frequently. Eh?
Eh, anampigia pigia, naona kama anampigia pigia sana.
You see?
Yeah.
You see, hata hawezi maliza 2 hours kabla hajaongea. Eh?
We? Anyway, so acha niangalie kwenye messages hapa.
Ah.
Nione what is not happening.
Wa?
Hebu ni kama imelock tena. Ah, so nataka kujua hapa kwenye messages, Safaricom, M-Pesa. Kwenda chini ni I tried calling you. Yeah, father in law. Naona mpaka alikuwa anakupigia tena.
Alikuwa ananipigia ndo baadaye nikampigia akaniambia alikuwa ananiuliza kaa niko kwa nyumba.
Okay. Ehe, kwenda chini.
Ndio afanye nini mzee ati akuoe?
Naona uko una text your man ukimuuliza kama will you still get time to talk to you.
Mtu mzee mzee. Eh?
So you've been simping. Bro, mbona alikuwa anakutext na hutaki kujibu?
Bro, nimekuwa nikiwa na mauchungu mingi sana juu hivi na hivi, sikuwa nataka kuona call yake ama anything to do because I've been fed up. Eh? Sasa mzee eti tried calling. Mzee, wazee akuoe. Like kuambukiza nini, leprosy?
Ugonjwa za kizee.
Eh?
Eh?
Huyo mzee ako njaa. Huyo mzee.
Ah.
Ako njaa.
Huyo mzee ako njaa.
Okay, by the way, mimi nacheka sio tuko ubaya, lakini I feel like we najua it's very funny, but anyway it's part of life na you never know what happens na what has been going through his mind and everything, but anyway, acha tuangalie sasa kwenye WhatsApp.
Times.
WhatsApp naona umeweka password.
Family disappoints so much.
Ni password inaitwaje?
Family disappoints so much.
Password. Eh?
Family. Wala it's better kukaa bila hata the family members, you be alone in this world.
Sio family, ni huyo mzee wako. Huyo mzee wako ni nyoka huyo. Ni nyoka.
Anyways, so tuangalie. Nikiona kitu kibaya nakwambia my bestie. Bestie. Hello, how are you? I'm stressed up. Mbona unaambia kila mtu uko stressed up?
Ni juu venye tulikuwa tume
But you are not supposed to reveal anything. You are not, because you know, hata ni wewe tu ulijua the story. No one else, even my closest friend, no one else knew.
I'm stressed up, anakwambia don't worry, everything will be fine, vitu kama hivyo kwenda chini.
Kuna hiyo message umesema sijui bestie. Can you read it? Bestie huyo ni nani?
I'm stressed up. Hata ni dem.
Oh.
Hata ni dem bro. Okay, tuenda chini. Mom, hello mom. Anakwambia everything will be fine. So, you've been stressed up for this long.
Yeah.
So tuendelee. Father in law. Father in law naona anakuambia, "Don't ever dare telling my son anything.
Vuki.
Na ukifanya nitakuua."
Don't dare.
Na mbona alikuwa anakutishia?
It's now threatening you. Anakuthreaten.
Alikuwa ananitishia.
Kama yeye ndo nani, yeye ndo nani?
Ndo nisikuambie kama ananileteanga wanaume.
Who is he? Na anakuthreaten. Sasa ndo atajua kijana yake, sasa ndo ubaya zaidi. Ndo atanijua sasa. Mambo ya ubaba sijui nini hiyo
Why did you decide because why did you decide to reveal? Because hapa naona anamwambia, "Dad, siwezi because I know my man will be very, siwezi because I know my man will be very."
Just like they had a covenant. The two of them wamekuwa like they had a covenant.
Ili jina gani umeandika?
Mzee ana
Eh?
Will be very ash.
blackmail mtu wake.
I think kuandika vizuri, but I think ni hash.
Hapa ni blackmail. Kuna mwenye ana
Si ndio?
Eh.
blackmail mwingine.
Blackmail, I don't know what I'm going to deal with him perpendicularly.
Lakini boss lady na
Yes.
So kumaanisha ulikuwa unatishiwa kabisa ndio useme chochote.
Alikuwa ananitishia ndo nisiseme.
We, mambo ni mengi. So yani mambo yote nimekupitia kwa kweli.
Eh, amenipitia ndo maana leo nimeamua niongee.
Yani hata umesema sijui alikuwa anamwambia sijui I don't reveal because of what?
We? Utakuwa ash si vitu kama hivi.
Yani inafika to the point anakuthreaten.
Eh.
Kama yeye ndio nani? Voke. Twende twende tutafute mzee. Twende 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 twende.
Ai, mimi na bossman hiyo ni ngori ingine mimi sidai.
Come bro. Twende twende bro. Twende.
Na sasa tunacha mali yako.
Ah, bro. Bro, acha hasira.
You know what?
Wacha hasira.
Let me go find that out. We are going to solve everything. Yes. Okay?
I know you will solve, lakini unajua pia kila kitu everything.
Yes. Let's go and solve. Let's go and sit down. Continue with this.
I know.
You don't want to do with her.
Are you okay? Give me that permission.
Unajua tumekuwa bro,
To do with her.
Are you together?
fanya hivi.
Give me that permission.
We, you can't leave.
Give me that permission.
Bro. Fanya hivi. Wacha hasira.
Don't follow me at any given point.
I understand, lakini pia unajua bro,
To now, I'm fed up. Bro, nisikize, roho yangu sahi na kichwa yangu imejaa. Okay? We together. Rudi. Kana wao hapo.
bro.
Yeah, bossman, hatuendi Canada.
Don't call me. I'm not your bro. I don't have any family member to this point.
Hatuendi Canada.
I understand the pain you're going through, but why can't you understand me too, bro?
Relax. Relax.
Babe,
Mbona ana nini?
kuja tuongee babe, kuja tuongee.
Why you phoning me? You talk about what?
Kuja tuongee. Si ulisema tuongee alafu ndo unisamee babe.
Nisikize, nisikize, ni sawa, nisikize. Wacha niende ni solve up na mzee. Wacha niende ni solve na mzee.
Hapana, kuja kwanza
Bro.
So maliza
tuongee.
You know what?
bazu.
Tushamaliza and it's okay.
Hujamaliza bado.
Nishajua ule ukweli, nishajua ule ukweli.
Hujamsikia.
That's what I want to know.
Sasa rada ni gani? Rada ni gani? Mimi nataka kujua.
That's what I want to know about the documents, everything about the mzee na the so-called Jonathan.
Cheki, ona, mi boss, sisi. And about your love. Ndio bibi yako
Utampigia simu
I'm coming
hapa.
tukiwa huko.
back. I'm coming back.
Sasa boss,
Don't follow me.
We?
tutaua jamaa.
Cut hiyo kitu bro.
Don't follow me.
Ai bro, tafadhali msianze kupigana tena.
Saidia. Sawa basi aenda. Ai. Una mahasira.
Wa?
Kwa maana unagongewa.